Familia moja kutoka kijiji cha Eshibimbi, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, inaomba haki baada ya mtoto wa miaka 9 kudaiwa kunajisiwa na mtu anayefahamika siku kadhaa zilizopita. Familia hiyo inalalamikia kwamba hakuna hatua iliyochukuliwa na maafisa wa usalama licha ya wao kutoa ripoti kwa polisi. Violet Auma anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa jamaa za mtoto huyo, alitekwa nyara na mshukiwa ambaye alimfungia kwake usiku kucha na kisha kumwachilia akitishia kumuua iwapo angeelezea yeyote kilichojiri.
Akanipendeza, akanipinduza nikaangalia hivi, alafu akanitoa nguo na akanilaliako. Vile alimaliza tena kunilaliako tena na akaangalia pale pangine tena akanirudiako tena akaangalia tena pale pangine tena akanirudiako tena akaangalia pale pangine na akalala.
Mtoto huyo wa darasa la pili anayeishi na nyanyake hajaweza kwenda shuleni tangu kisa hicho kutokea.
Na huyu mtoto kwa hakika ni mtoto maitima. Nikapeleka mtoto kwa hospitali hapo dispensary Bulanda, akapimwa na daktari, akapatikana kuna uchafu huko huku huku kwote kulikuwa uchafu bure.
Sasa nyanyake anaitaka idara husika ikiwemo ile ya watoto kuingilia kati ili haki kupatikana pamoja na kuhakikisha usalama wao, kwani jamaa huyo ambaye ni jirani yao bado yuko huru.
Ninaomba serikali mnisaidie, kwa sababu mimi sina mwelekeo. Mimi sina mwelekeo, mimi ni mke mtasa, sijiwezi, bwana wangu afanye kazi yoyote. Sasa naona watu wa ukoo wananichekelea tu, wanasema hii maneno ikuishie hapa, na mimi sijui sheria yoyote. Tafadhali, vile nimeanguka kwa mikono yenu, munisaidie.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Eshibimbi anakosoma mtoto huyo akielezea wasiwasi kuhusu visa vingi vya unajisi ambavyo haviripotiwi.
She is traumatized, terribly traumatized. And our girl kept off school. The year 2020, two of my children have been defiled.
Aidha, amesema kuwa wameweka mikakati kumaliza unyanyapaa miongoni mwa wanafunzi hususan waathiriwa wa visa vya unajisi.
And we were forming a club known as Best of Me, where we want to address cases of defilement, rape, boy-girl relationship, bullying. We want to address issues of early pregnancy, drugs, and drug and substance abuse, and just wellness club where the children can work towards their positive character development.
OCPD Butere Alexander Makau akisema kuwa polisi bado wanamsaka mshukiwa ili ashtakiwe mahakamani. Kisa cha kunajisiwa cha mtoto huyo miaka 9 sio kisa cha kwanza kuwahi ripotiwa eneo hili. Kaunti ya Kakamega kwa mfano imerekodi visa vingi vya unajisi, japo wale wanaotekeleza uhayawani huo wanadaiwa kuwa hawachukuliwi hatua yoyote. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.